Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha yangu.
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
That he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Somo letu tunalo ni fupi kufatana na kukimbizana na majira, na lina kichwa kinachosema laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya ili watafakari mwisho wao.
Amen. Yes. Amina.
Laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya ili watafakari mwisho wao.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina sana.
Na andiko letu la msingi ni kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 32 na mstari wa 29. Naomba tusome.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 na mstari wake wa 29, ninasoma kwa jina lake Yesu. Laiti wangekuwa na akili
Laiti wangekuwa na akili
hata wakafahamu haya,
hata wakayafahamu haya
ili watafakari mwisho wao
ili wapate kutafakari mwisho wao.
wao. Yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Katika maandiko matakatifu, Mungu haangalii unapoanza.
Amen. Hapana.
Mungu anaangalia utakavyomaliza. Na kimsingi maandiko yanasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.
Amina. Yes. Amina.
Sema amina ambayo ni nzuri sana.
Amina.
Sasa mwandishi anasema laiti wangekuwa na akili.
Ehe.
Ni akili ya aina gani ambayo mwandishi anaizungumza?
Ipi hiyo?
Kwa sababu mwanadamu ana akili za aina mbili.
Amina.
Kuna akili ya mwilini ambayo inafanya kazi.
Yes. Amina.
Sema amina.
Amina.
Kuna akili ya moyoni
Yes. Yes.
ambayo na yenyewe inahitaji maarifa ya moyoni, ubunifu wa moyoni, maamuzi ya moyoni, hekima ya moyoni.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine nzito.
Amina.
Akili hii ni ya kujua mambo ya nyakati.
Amen.
Nyakati wa kwanza sura ile ya 12 na mstari wa 32.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 na mstari wake wa 32, ninasoma kwa jina la Yesu. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati,
Wana wa Isakari, watu ambao wana akili za kugundua nyakati,
kuyajua yawapasayo Israeli wayatende.
kuyajua mambo ya wapasayo Israeli wayatende.
Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote,
Na vichwa vyao walikuwa watu 200, manake akili zao.
na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Na ndugu zao waliwekwa chini ya amri zao.
Amina.
Katika taifa la Israeli, wana wa Isakari ndio waliotengwa na Mungu, wakapewa akili za kujua mambo yajayo, kujua mambo ya nyakati yanayoambatana na vipindi maalum yanayowapasa Waisraeli kuyafanya.
Amen. Yes. Amen. Amina. Amen. Yes. Amina. Amina.
Ndani ya mwezi wa 11 tunahitaji akili ya moyoni.
Amen. Yes.
Akili ya mwilini ni ya kujitambua na utafutaji, lakini akili ya moyoni ni akili ya mambo ya rohoni,
Amina. Yes. Hey. Amina, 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 amina.
ili kwamba tusiyapuuze, kwa sababu mafanikio siku zote yanaanzia rohoni.
Hey. Amina.
Yale unayoyaona yanatimia katika mwili yanaanzia rohoni.
Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Musa anapewa maelekezo na Mungu ya kwamba watu hawa wangekuwa na akili wakafahamu mambo haya, manake wangetafakari mwisho wao.
Yes. Hey. Eh. Amina.
Lile neno mwisho linamaanisha hatima.
Yes. Amina. Yes.
Watu wengi hawajui wanakoishia au watakakoishia.
Ni kweli kabisa kabisa kabisa.
Mwisho sio mwisho wa barabara.
Hapana.
Mwisho sio mwisho wa njia. Mwisho sio mwisho wa jambo. Ni hatima.
Hapana. Amen.
Jinsi utakavyokuwa, matokeo yako, performance yako ya kimaisha imebeba uzito gani?
Yes. Hey. Amina. Yes. Amen.
Imebeba kiwango gani cha kipato?
Amina. Yes.
Imebeba kiwango gani cha heshima?
Amen.
Imebeba kiwango gani cha mafanikio?
Amina. Yes.
Imebeba kiwango gani cha sifa njema?
Kipi? Amina, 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 amina.
Maandiko yanasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake, na utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza.
Amina. Yes. Amina.
Na Mungu wetu ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
Amina. Amen.
Kama utamtanguliza mbele, mwisho wako utakuwa wa kutisha sana.
Hey. Amina sana.
Mwisho wako utakuwa wa kihistoria.
Amina.
Tunaelekea mwisho wa mwaka, na shetani siku zote aelekezi nguvu zake mwanzoni.
Amen. Hey. Hapana.
Nguvu zake zote huwa anaelekeza mwishoni, kwa sababu anajua akikushambulia mwishoni utavurugikiwa, utachanganyikiwa, utakata tamaa.
Zote mwisho. Hey. Yes. Amina.
Sema amina ya radi na Yesu aweze kukubariki.
Amina. Amina.
Zaburi 107 na mstari wa 29.
Kitabu cha Zaburi ya 107 na mstari wa 29.
Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Utuliza zoruba,
Mungu anatuliza dhoruba, ikawa shwari,
ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza.
mawimbi yake yote yakanyamaza.
Yes. Amina.
Katika safari yetu ya maisha, dhoruba ni kali mawimbi yanakuwa mazito, lakini mtengeneza mipaka ya bahari yuko tayari kuyatuliza mawimbi yanayoinuka kwenye maisha yako
Kabisa kabisa kabisa. Ni kweli kabisa. Hey. Yote.
Sema amina ya radi na Yesu akuone.
Amina.
Na leo tulikuwa na somo linalosema ndipo walipofurahi
Amen. Yes.
kwa kuwa mawimbi yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitumaini.
Amina. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Walifurahi kwa kuwa mawimbi yametulia,
Yes. Hey. Amina. Yes.
naye Mungu huwaleta mpaka mwisho bandarini waliko tamani, waliko tumainia.
Yesu Amina. Amen. Yes.
Kila mtu kimaisha kuna mahali anatamani kufika, na nakuhakikishia kwa ibada ya leo utafikia pale Mungu amekusudia ufike.
Amina. Hey. Ay, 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 ay. Yes.
Na kati ya vitu ambavyo maadui zako wanapambana navyo, ni ili kwamba wewe usifike pale Mungu amekusudia kufika, au pale unapopatamani.
Amen. Amina.
Mfanyabiashara anataka afike kuwa mfanyabiashara wa kimataifa.
Amina.
Mtumishi wa Mungu anataka afike kwenye kiwango cha kimataifa, kujulikana dunia nzima Nao watu mbalimbali wanatamani kufika mbali.
Amina. yote. Amina.
Na shetani anainua vita.
Amen.
Hataki ufike.
Hataki. Yes.
Kila wimbi unaloliona linainuka kwenye maisha yako, ni shetani anataka kukuzamisha.
Hey.
Lakini nataka kukuambia utafika.
Asante Bwana Yesu.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha
Wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Beatrice Augustine.
Una shuhuda ngapi?
Mmoja. Nilikuwa na tatizo la kutokwa na hedhi mfululizo ndani ya miaka 7.
Miaka 7 ile damu ya kinaume inatoka mfululizo.
Ndiyo. Baada ya kuolewa nilipata ujauzito ndani ya miezi 2, ujauzito ukaharibika. Lakini baada ya hapo damu iliendelea mpaka mwezi wa 4 mwaka huu.
Miaka 7 damu inatoka mfululizo.
Ndiyo.
Baada sasa ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi, kutumia vifaa vya kiroho na kuchangia ujenzi wa kanisa hii.
Kwamba ukaungamanisha pia kwenye ujenzi.
Ndiyo. Na unabii wa kuhani aliniona mara mbili nyakati tofauti Katikati ya ibada.
katikati ya ibada. Akawa amekuombea.
Akawa ameniombea.
Baada ya hapo Hilo tatizo limeisha.
nimepona. Limeisha kabisa.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuza Yesu kwa makofi mengi na vigelegele vizito.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Sajida Alifa Isa.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja, namshuhudia mama yangu. Mama yangu alikuwa bubu.
Alikuwa bubu?
Ndiyo.
Alizaliwa akiwa bubu kabisa au ilianzaje?
Hapana. Ilikuwa ni ghafla tu.
Akakata kauli ya kuongea.
Ndiyo.
Maana akawa anaongea kwa ishara.
Ndiyo.
Aliugua au ilikuwaje?
Hapana, yani alisikia taarifa ya kifo cha baba yake. Na toka siku hiyo sauti ikawa imetoka kabisa, akawa bubu.
Alipopata tu taarifa ya msiba babake akawa amekata kauli na yeye kuongea ikawa hawezi.
Ndiyo.
Na hiyo hali amedumiwa kwa muda gani?
Muda wa siku 8.
Sawa.
Lakini baada ya kumuunganisha kwenye ibada ya kuvuka kwenye mto wa moto na kukanyaga kapeti jekundu, Namshukuru Mungu Yesu wa Ngomeni, sauti imefunguka na sasa hivi ni mzima.
Sawa. Na anaongea vizuri kabisa.
Anaongea vizuri kabisa.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Mponda Hamisi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza namshuhudia mke wangu aliweza kuugua uchizi kwa muda wa mwezi mmoja.
Mwezi mzima ni kichaa.
Ndio.
Kachanganyikiwa kabisa.
Alichanganyikiwa kabisa. Kupitia ibada ya hapa madhabahuni Na vifaa vya kiroho.
Ndio.
Amepona kabisa.
Kichaa kimetoweka na mzima.
Kabisa, kabisa.
Nyanyua mikono yako juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena vile vigelegele vya kutosha. Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wangu wa pili nashuhudia kwa mtoto wangu ambaye juzi ametoka kufanya mitihani ya darasa la 4.
Ndio.
Alikuwa na tatizo la homa ya ini.
Mtoto wako alikuwa na tatizo la homa ya ini.
Ya ini.
Na hilo tatizo limemsumbua kwa muda gani?
Kama wiki 3 za nyuma kabla ya kufika kwenye wiki ya mitihani, mke wangu alinipigia simu, maana nyumbani kwangu nakaa na daktari.
Sawa.
Alipomwangalia mtoto akasema ana dalili za homa ya ini. Baada ya kujiungamanisha kwenye ibada kupitia television, na kutumia vifaa vya kiroho, akanipigia simu mke wangu akaniambia daktari anaona kwamba dalili za ugonjwa wote imeisha.
Ndio.
Akamchukua akampeleka Kilombero.
Ndio.
Kwenda kumcheki na anasema hana kabisa tatizo la ini.
Kapona kabisa.
Hana kabisa.
Tukuze tena Yesu kwa makofi yenye ujazo. Ongeza tena vile vigelegele vya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Na kwa majina naitwa Pendo.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Ya mjomba wangu alikuwa anaumwa ini.
Alikuwa anasumbuliwa?
Alikuwa anasumbuliwa na ini.
Ini. Ini lilikuwaje?
Yani alianza kuumwa ndani ya mwezi huu mmoja. Ini likawa limeharibika kabisa.
Kwamba ini likawa limeharibika kabisa. Kwa ulipoenda kucheka amesema ini limeharibika.
Akasema ini limeharibika.
Sawa.
Walimpeleka Dodoma. Wakasema kwamba imeshindikana, wakawa wamemleta Muhimbili.
Sawa.
Wakasema imeshindikana Muhimbili, wakampeleka India.
Wakampeleka India.
Ndio.
Kwamba shida ini imekuwa ni kubwa.
Ini. Ini yani ilikuwa limefeli.
Sawa.
Basi alipofika India wakasema kwamba na wenyewe hawawezi. Yani
Mpaka India ikashindikana.
Yes, wakamrudisha Muhimbili. Nikawa nimekuja hapa.
Kwa manake sasa mpaka India ikawa imeshindikana.
Yes.
Kwa manake sasa hali yake ikawa kwamba imefika mwisho.
Yani akaa, yani ana kwikwi ile, yani ya mtu kwamba.
Sawa.
Nikawa nimekuja hapa nikawa nimeandika maombi kwenye karatasi. Na ni yale maombi nilivyoandika nikawa nimechukua na sadaka. Ikawa nimeshika mkononi nikasema hivi kwamba nikienda nikimkamata pale mtumishi wa Mungu, yani nitakapoenda kumgusa mjomba wangu uzima utakuwa umeingia ndani yake.
Sawa.
Ikawa nikatoka hapa nikaenda mpaka Muhimbili.
Baada sasa ya kujiungamanisha na ile sadaka umeandika na jina la mjomba wako. Baada ya kwenda sasa
Tukawa tumeenda Muhimbili. Basi nikawa nimemwombea. Namshukuru Mungu. Kwanza hapo kwanza akapata ruhusa akaondoka, akarudi nyumbani.
Sawa.
Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi amepona, yuko
kapona kabisa. Hili limepona. Yasiyowezekana kwa mkono wa mwanadamu, ngomeni yupo Yesu anayeweza. Nyanyuka kwenye kiti, piga Yesu makofi mazito, ongeza tena vile vigelegele vya kutosha.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Helen Ernest.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Mimi nilikuwa na vimba uso. Uso ulikuwa unavimba miezi 7.
Miezi 7 uso wako umevimba.
Ndio.
Na uliambiwa tatizo ni nini?
Sikwenda sehemu yoyote zaidi ya kufika hapa.
Kwa manake ndani ya miezi 7 uso wako umevimba.
Ndio.
Ukachukua sasa hatua ya kufika ngomeni.
Ndio.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya kuguswa na kuhani ile siku ya Jumanne na kutumia vifaa vya kiroho, namshukuru Mungu sura yangu imerudi na nuru.
Na umepona.
Na nimepona.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena mina nyingine ya kutosha.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Mwinga Paulo.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mmoja. Mimi baada ya kuchukua kadi ya nguzo, Yesu amenitendea muujiza, nimepata bajaji kwa ajili ya biashara.
Kwamba umechukua tu kadi ya nguzo, milango ya uchumi ikafunguka, umepata na bajaji kwa ajili ya biashara. Makofi tena mengi na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Kwa jina naitwa Maria Aristidi.
Una shuhuda ngapi?
Moja.
Mimi nilikuwa na magonjwa mengi sana yananisumbua.
Ulikuwa na magonjwa mengi sana ndani ya mwili yanakusumbua.
Ndiyo.
Mojawapo?
Sukari, presha, vidonda vya tumbo.
Sukari imekusumbua kwa muda gani?
Miaka 20.
Miaka 20.
Ndiyo.
Na ulipokuwa kipimo ilikuwa inafika ngapi?
Vipimo vilikuwa hata havisomi.
Manake iko juu mpaka kipimo hakisomi.
Iko juu na kila mwezi nalazwa mara mbili mara tatu.
Na presha imekusumbua kwa muda gani?
Miaka 15.
Na vidonda vya tumbo?
Yaani kama miaka iliyoshikwa sukari ndio nilishikwa na vidonda vya tumbo.
Sawa, baada sasa ya maombi nini Yesu amefanya?
Baada ya maombi na vifaa vya kiroho na kuchukua kadi ya nguzo.
Kwamba sasa ukaamua kuchukua kadi ya nguzo.
Ndiyo.
Na vifaa vya kiroho pia.
Ndiyo.
Nini kimetokea?
Nimepona.
Sukari imetoweka.
Ndiyo.
Vidonda vya tumbo vimetoweka.
Vyote.
Na pesa nayo hakuna.
Ndiyo.
Unangoja nini tena kwenye kiti? Ungenyanyua mikono yako juu. Hebu mpigie Yesu makofi mengi na vigelegele vikubwa.
Yes.
Nina shuhuda mbili. Shuhuda ya kwanza, Mungu alinifungua, nilijisaidia tandu ambaye alikuwa akinitembea mwili mzima.
Kwamba ulikuwa unasikia kuna mdudu anatembea ndani ya mwili mzima.
Kulikuwa na mdudu anatembea mwili mzima.
Lakini baada ya maombi ukajisaidia tandu.
Baada ya maombi nikajisaidia tandu.
Na kuanzia hapo
sasa hivi nimefunguliwa, niko sawa.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wa pili, nilikuja hapa kutoka Dubai mwezi wa pili. Lakini mambo yalikuwa magumu sana, kila ninachojaribu kufanya vyote vikawa vigumu, lakini nikasema wacha nijaribu kutafuta kazi nyingine yoyote hapa. Mwezi baada ya chakula, partnership ya chakula, nikachukua kadi ya milioni 10.
Chakula cha partnership. Ukaamua kuchukua ile kadi ya gold sasa.
Ya gold. Basi baada ya hapo nikapata akili tu ya kuanza kuapply kazi. Sikio nikaona tu Roho Mtakatifu akaniambia peleka pale CV yako. Nilipopeleka CV akaniambia sawa, lakini ngoja bosi. Bosi alivyokuja akaiona ile CV akaipenda. Akanipigia simu akaniambia, mbona katika hii CV katika vitu nachokiomba na wewe ni tofauti? Nikamwambia hali halisi, kwa hiyo niko tayari kufanya chochote. Akaniambia sasa sikia nikwambie, ulikuwa unalipwa shilingi ngapi? Nikamwelezea hela nilokuwa nalipwa, akashtuka. Akasema sasa mimi nitaweza kukulipa? Nikamwambia mimi niko tayari kivyovyote.
Sawa.
Akasema basi sikia nikwambie, mimi naenda kufungua kampuni mpya na hiyo itakuwa ni kampuni ya kimataifa.
Sawa.
Akasema hiyo kampuni nilikuwa nahitaji msichana kama wewe, na wewe ulivyokuja ni sawa sawa na muda sahihi.
Yule yule.
Yule yule. Akasema vile vile vyote nilivyokuwa navitaka vyote uko navyo.
Vigezo vyote uko navyo. Hiyo ni kadi tu kuchukua mara moja God Yesu amejibu. Ongeza tena na mina nyingine nzito.
Basi baada ya hapo akaniambia sikia, kwa sababu naogopa utachukuliwa. Kwa hiyo sasa hivi nitakuajiri kwa sababu hiyo kampuni ambayo naenda kuifungua kimataifa itachukua muda kidogo, lakini na kuajiri kama reception kwa sasa hivi. Kwa wakati namalizia registration ya kampuni mpya nitakuchukua, tutakuwa tukisafiri wote tukienda kimataifa kwa ajili ya biashara.
Makofi tena mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Sema nazitengua mamlaka za usiku wa manane. Sema nazipangua. Haya, pangua sasa kila mamlaka ya usiku wa manane zinazoinuka kukutumikisha kwa njia ya ndoto, kukutumikisha kwa njia ya vyakula, kwa njia ya zinaa, zinaa za usiku. Wewe pangua, inua mikono yako, pangua kila kona mamlaka za usiku wa manane zinazoinuliwa kugandamiza hatima yangu, maisha
Sa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is a blessing.
Ngomeni kuna baraka.
Kuhani Musa anakuambia
mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.